Ibada unarudi, lakini zaidi ibada za mwanamke zimo ndani. Waqarna fi buyuti kunna, anasema mukae katika majumba yenu. Wanawake, majumba ndo sehemu yenu, ndo mastakimu yenu kubwa. Hukai nyumbani, hutulii mwanamke. Kila siku kazi yako wewe kupeleka hadithi za shughuli kila wakati hapa hivi, hukai kiguna njia mpaka unafanana na njia fulani kwa kwenda. Wewe umo kwenye kwenda tu. Mwanamke anopenda kwenda kwenda kila wakati si mwanamke mwenye mwenendo mzuri, si mwanamke mwenye tabia nzuri. Kila wakati ikawa akenda kwake hakutikani, kufuli tu, kufuli tu, ufunguo kwa jirani, mpaka mume anakuja. Anapiga simu, uko wapi? Ufunguo si uko kwa jirani, yeye ataka ufunguo kutaka wewe bwana. Ameeleza habari ya ufunguo vipi bwana? Yeye hana shida ufunguo eti. Huo ufunguo ndo kanunua mwenye kitasa na mlango ndo katia. Na yeye pengine wako na mfukoni. Sasa wewe unaulizwa uko wapi mwanamke? Ufunguo uko kwa jirani, ufunguo uko kwa jirani. Kwani si ndo ninapoweka siku zote? Kuonyesha wazi hawana discipline wala hawagani wala hajulikani nani yuko wapi. Hii si ndoa. Haijavunjika lakini si utaratibu wa ndoa. Mambo kama haya yarekebishwe. Mpaka leo mwanamke unakwenda. Na siku hizi tena mna vipima joto mnaviita. Wakashatia kikoba chake hapa mtu humpati. Wanawake wote siku hizi mna vikoba. Ukishakitia kikoba chake hapa huyo we, kikoba kinanuka kwapa. Kikoba. Ingelikuwa na hao wanaume anatiwa kwapani kama hivyo vikoba angestarehe kweli wanaume. Lakini uko nyumbani akiguswa mtu utafikiria na majipu na malengelenge. Ah, babu we. Mume unamfanya kama transformer ya umeme we. Kweli inaelekea.